Ameandika ndio.
Soma, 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 ameandika ndio, soma tujue kilichoandikwa. Hapa pengine kuna sherehe nyingine inakuja, tumealikwa, soma. Kama ni kadi ya mwaliko imeandikwa kwenye picha, si tujue. Soma.
Ameandika.
Eh, Mungu tusome.
Ameandika nani?
Sijajua sasa hapo ameandika nani kwa sababu picha tu imeletwa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Anaweza kabadilisha maneno, si unajua eh? Wanawake jinsi walivyo, anaweza kabadilisha.
Nisome.
Ngoja nisome. Najua unanipenda sana. Najua unanipenda sana. Umaskini wa kipato umenifanya uniache na kuolewa. Upendo wangu kwako hauwezi kuisha. Najua upendo wako kwangu hauwezi kuisha. Umeona? Upendo wake kwake hawezi kuisha na upendo wa yule kwake hawezi kuisha. Blaza anapendana, si unaona?
Wakapiga sare. Eh?
Najua ulikuwa na hamu ya kuolewa. Ulikuwa na hamu ya kuolewa na ndugu zako wakakulazimisha eti umri unakuacha na mimi nakuchezea. Asante kwa penzi tamu la mwisho uloni.
Eh? Tusome tena hiyo.
Eti asante kwa penzi tamu la mwisho uloni.
Eh, anasema?
Blaza, blaza.
Ameandika?
Asante kwa penzi tamu la mwisho ulionipa jana unaponiaga. Jitunze, zitunze picha zetu, ukikumbuka uzibusu. Muda wowote ukinimisi, njoo wako wa milele Kendrick. Kendrick.
Kendrick.
Kendrick. Shida hapa sasa. Shida sio kingine. Shida ni wa milele Kendrick, yani wake wa milele Kendrick. Kwa maana mimi nigelesha blaza. Mpaka sasa hivi mimi nigelesha blaza. Wake wa milele. Alafu shida ni kwamba penzi la mwisho alilompa jana.
Kuna ukweli wote kwenye hayo maneno kwanza kidogo, utueleze kidogo.
Hamna ukweli wowote hapo. Ameamua tu kuniharibia ndoa yangu, lakini hakuna ukweli wowote hapo.
Best yako anaweza kukuharibia ndoa?
Anaweza vile vile akaniharibia. Jamani, kwani kuna mabesti wangapi waga wanaharibu ndoa za watu? Isitoshe huyu labda ameamua tu labda kuniharibia, mradi tu nikae nyumbani, nisiolewe. Labda ndo alivyomaanisha yeye.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Max Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Max Media.
Mambo ya ndoa bwana yana vitu vingi sana. Leo tumefika nyumbani kwa brother hapa akatuita kwamba amefunga ndoa siku ya jana na leo yupo tayari kuachana na mkewe. Tunajua bwana ni kitu kizito, ni kitu cha ajabu ambacho kitakuwa kinashangaza wengi na lakini yupo hapa tayari anaweza akatusimulia, akatuelekeza nini hasa kilichotokea mpaka akasema sasa ndoa siku moja ni inaweza kuvunjika siku ya kwanza. Bro, mambo vipi?
Safi.
Imekuwaje kwaje kwanza umetuita bwana, unaonekana mnyonge mnyonge nini? Nini kwanza kinatokea huko?
Ah, changamoto ndugu yangu.
Eh?
Changamoto.
Kuna ndoa inayovunjikaga siku moja kweli?
Ah, najua sidhani, ila naweza nikawa kwanza. Unajua naweza ka introduce kitu wewe mwenyewe.
Okay.
Ila nimeamua tu kuintroduce kitu hichi mimi kama mimi kwa sababu yamenikuta siwezi kuendelea.